Polisi ikimulikwa kufuatia matumizi ya nguvu kupitia kiasi kwenye maandamano dhidi ya serikali, Rais William Ruto ameonekana kuwaunga mkono maafisa wa usalama huku akiwalimbikizia lawama waandamanaji kwa kuwashambulia maafisa wa usalama. Juliet Chepkoech na taarifa zaidi.
Akizungumza katika ibada ya kanisa katika kaunti ya Taita Taveta, Rais William Ruto alikashifu vikali waandamanaji waliovamia maafisa wa polisi, kwani baadhi yao walikuwa wamelazwa hospitalini kufuatia maandamano hayo. Aidha, aliwapongeza maafisa wa polisi kwa kutekeleza wajibu wao wa kikatiba wa kuhakikisha usalama wa wananchi.
It is not possible that anybody can attack the police. You cannot. The police is the symbol of security of Kenya. Therefore, you cannot attack the police with stones, I don't know, with all manner of crude weapons, including guns. That is not acceptable and that will not happen in Kenya. And the police must be firm. They must be firm. Na mimi nataka niwashukuru police, they have been firm and they have been professional.
Huku akionekana kuwasuta wanasiasa wanaofadhili maandamano hayo ya uharibifu, makamu mwenyekiti wa chama cha UDA Hassan Omar vilevile aliunga mkono semi za Rais William Ruto, huku akimtaka aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kukoma kujihusisha na siasa pamoja na kuwafadhili viongozi wa upinzani ili kuandamana na kuchochea ghasia nchini.
Sasa hiyo kisasi ni ya nini? Hii makasiriko ni ya nini? Wewe kwa nini usipumzike? Hakuna mtu alikuwa ako na habari na wewe. Uliwaibia Wakenya, umejenga mabarabara ya familia. Wewe unakuja na macho mekundu, unasema wewe huogopi. Hatukukuogopa ulipokuwa rais, sisi tunaweza kuwa tunaogopa nini tena? Kwa hivyo wewe enda mosmos, hakuna mtu mwenye shida na wewe. Tumekushinda jana, tutakushinda leo.
Aidha, kufuatia kuondolewa kwa walinzi wa aliyekuwa mama wa taifa Ngina Kenyatta, mbunge wa Bumula Wamboka Wanami alimrai Rais William Ruto kukoma kuhangaisha familia ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, huku akitaja kukamatwa kwa viongozi wa upinzani kiholela pasipo sababu haikuambatana na sheria za katiba.
Sio ati ana security kwa sababu ya yeye ni mama ya Uhuru Kenyatta. Hapana, yeye ni mama wa president wa Kenya. Vile wewe utataka Rachel Ruto, Her Excellency, aangaliwe na wananchi miaka mingi baada ya wewe kutoka kwa kiti. Angalia wenzako vile tunataka. Si tunataka tujenge Kenya moja, lakini hii njia rais ameanza ya kwenda kunyanyasa watu wengine haitasaidia. Kupiga watu marisasi kiholela, tunasema tawe. Una gani mtu akikuja kusumbua bibi yako Her Excellency Rachel Ruto, utasikiaje? Ama watoto wako? Yeah, na hii maneno ya kushika viongozi kiholela wachana nayo bwana. Hii wakati ilikuwa ya Moi. Sisi tulipambana na Moi na tukatisha Moi kabisa. Mheshimiwa Rais, wacha kutisha sisi bwana.
Haya yanajiri baada ya kukamatwa kwa baadhi ya viongozi wa upinzani na wafuasi wao ikiwemo Pauline Njoroge kwa madai ya kuwa na madawa za kulevya pamoja na ofisi ya Seneta Okiya Omtatah kuvamiwa na watu wasiojulikana. Juliet Chepkoech, Look Up TV.
Naam, shukrani.